Nilikutusi. Nikamwambia comment section, why Kolo is on my neck all the time? Ananitaja taja ya nini? Mtu natomba inawasumbuanga nini? Kukoma ni yangu. Res, I'm sorry, utanisamea tu kidogo. Comment section kupiga miti mimi nikitombwa bwana bwana. Nadinya mtu nataka juu hakuna ng'ombe iko kwetu. Sina ring ya harusi, hakuna nguo ya bolo nimewa invite muvae. Sina nguo ya bolo. Siku ile nitakuwa na nguo ya bolo, mtu ataniambia uko na nini? Kolo, dinya bibi, wachana na Nyakwara, anaweza dinywa na mtu yoyote, tafadhali. Hakuna nguo ya bolo, sina ring.
Nyakwar mi Nyakwar siku ya harusi.
Comment section waambieni tunadinywa na mtu tunataka, tunaenda na dunia.
Siku ya harusi ni invite.
Umestick na hii maneno sana pia we Kolo. Nilienda kucharaza Cindy hata sio wewe.
Mimi umejua Nyakwar Janeko kitu nani na mbona mali safi alikutaja mimi ndo nalikuja.
Lakini Nyakwar
Sema ring.
Mbona
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
At least amepata something. Akishapata something itamsaidia hapo mbele because in no time hawa mama watamtoka. Na kumbukeni guys, Cindy alikuwa amefanya nini? Ameongelelea Kingmaster. Ameongelelea Kingmaster, amesema Kingmaster ako na mjulus nini? Mjulus mzuri, he's good in bed and all that. Unajua hizi ni vitu zote ni dreams za kila mwanamke. Hizi ni dreams za kila mwanamke. So a lot of women wako hapo kwa Kingmaster wamejaajaa kwa sababu ya kufanya nini? Wanataka hiyo experience. Si ati wako hapo for something else, wako hapo for that experience. Lakini Kingmaster, unajua sasa fame sasa imeingia. Unajua Kingmaster hata akiwa Google Nation guys, alikuwa anatafuta hii fame. Alikuwa anatafuta hii fame kabisa. Lakini aki serikali alikuwa anatafuta hii fame kabisa. So hii fame leo si imekuja, si aitumie vizuri sasa. Shida yake ataanza kunyonga nyonga na hao mama, kuwalaza laza au kuwadinya dinya kidogo kidogo, vum, imeisha. So Kingmaster can use this chance very well, vile imekuja, yeye pia ajibuild, aone kwenye atafika. Saizi ako na pesa nini, saizi ako na watu wanambackup. Atumie hii chance kuambia mtu ajitokeza amnunulie kagari yake kwa barabara kama Uber. Aende kwa Kolo, 15,000 ni kidogo sana, aende kwa Kolo ampe hiyo driving license, alafu itamsaidia hapo mbele. Nimo hai hapo hivyo ndio itamsaidia. Yeah.
umejua? Wacha nikuambie. Mimi nimesaliwa familia yenye pesa, tulikuwa tunasikia tu watu wako nayo. Na hii maisha kuna kitu moja nimekuja kujua tangu niingie TikTok last year January.
Yes.
You don't need to have money to be rich.
Yes.
Akili kidogo tu na Mungu, akili tu kidogo. The only difference between rich people and poor people is mindset. Mimi siwezi teseka usago, nikuje Nairobi tena niteseke. Ai, sieri nikae usago. Okanyal taga idirio, siwezi teseka mara mbili. In other words, kama unataka driving license, we ni text tu pale WhatsApp. Kama certificate yako ya form 4 iko na E minus, we nitafute upate E. Ukitaka kuenda majuu, birth certificate, marriage certificate, hizo takataka zote. Lakini ukiona kitu kuku inakula usikule kuku, sawa? Ukiona kitu kuku inakula huwezi kula kuku. Some of us we are surviving na ujanja, ukora, ujanja, ukora, ujanja, ukora. Hakuna kitu kingine. Because you are wondering, kijana mdogo kama mimi sasa mimi by then mbona nilisoma Kenya hakuna kazi. Kisungu nimeongea mpaka yote mpaka no school ahead. Ha? Hakuna kazi. Inabaki tuanze ukora.
Yeah, that's
Inabaki tuanze ukora. And it is through this ukora that we are doing what people don't want us to do.
Yeah.
Yani glass imeanguka hivi na haijapasuka. Yenyewe I can recommend people to buy from her. Umesikia glass venye imeanguka na haijapasuka huko ni Kayole. So mimi sitaki kuongelea Kingmaster. Kingmaster asiyekuwa na akili ambiwi tumia. Oh, aliye na akili ambiwi tumia. Number 2, nimeona nini? Nyama yetu amejiondoa kwa hiyo race. Meat ametoa kwa hiyo race. Okay?
Yeah.
Wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie. Mimi naye nasema hapa. There are some women on this platform wenye bado hawajakomaa bado sana kiakili.
Yeah.
Si kwa ubaya, lakini Kuna vitu naona baadhi wao wanafanya. Umejua kuna wale nimechunguza mpaka makwao kule Usago. Umejua mimi naye nakonga mtu wa chai wa kuchunguza. Wacha niwaambie host. Heri unyime mtu lakini ujiondolee aibu.
Ukweli.
Umejua jana niliweza kupata kuona kwamba wacha, mama ni nyamazi hizi kimimi na mimi na udaku wewe. Sasa leo ni Sunday, hata sijui maisha yangu inaelekea wapi.
Kama ikuto. Tutaenda kutubu.
Sijui hata leo ni Sunday, maisha yangu inaelekea wapi na mimi nitaanza kupeana udaku.
Kani, thank you dear.
Sasa maisha gani naishi? Hebu endelea kwa, hebu nifikie, nataka unifikie hapa point yangu.
Na kufikia sasa.
Jana nimeona majusa wawili wameniaddress. Huh? Nyakwar Janeko, you are my mother.
Wewe unataka laana.
My mother is 2 years older. My mother is 2 years older than Nyakwar Janeko. So siwezi address ajusa. Niliona Nyakwar Janeko ameniaddress. Mali Safi, my father is exactly 6 years older than, no, 7 years older than you. No, not 7, 9 years older than you.
Lakini Kolo, unawezaje sema ati mali safi ni twice your age?
So you are
Surely Kolo.
Mali Safi ni ajusa, ni ile tu and Buoch. Buoch ni mtu azangi. Ana seti hana nguvu za kiume, hazangi. That is called Buoch. Seti hana nguvu za kiume.
Okay.
Okay? Kuna tofauti kati ya Buoch na mtu hana nguvu za kiume. Sijui kama mnanielewa. Kuna tofauti kubwa sana. Si ati hana nguvu za kiume and Buoch. Buoch ni mtu hawezi zaa, lakini nguvu za kiume labda akona zile za kuguzisha kinembe hapa na pale, kuteku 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 ziko. Yeah. But he is old enough.
Wewe unajuaje mali safi ana family plan? Ana family plan, anataka kuwe na pesa vizuri ndiye azalishe. Unajua wewe huwezi jua. Watu wako nao ndo wanajua. Kolo.
Sijui cha mvunguni huonekana asubuhi ama nini? Mimi sijui Kiswahili bana. Walisema aje cha mvunguni huonekana asubuhi ama sijui walisema aje?
Eh, hivyo.
Mimi I don't know.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Kuna kitu kingine sijui nani aonekana asubuhi, sijui. Ango, siku mzuri ionekana kila asubuhi.
Siku njema, siku njema huonekana asubuhi.
Ya, siku vyema huonekana asubuhi. Tungekuwa tumeshaona asubuhi. Kama ni family plan.
Si kila mtu ana plani mambo yake, Kolo. Kila mtu ana plani mambo yake.
Magonge. Magonge. Jakuma plan mambo yao we know. Okay? So sawa. Ile kitu iko ni mi hata sikuwa na violence lakini niliona wameni address. Na moja sasa siwezi address my parents age mate, ni aibu sana. Ningekaa kuanza kuchama mtu kama Nyakwar Janeko at that age manze. Ni aibu sana. Ni kama kutusi Diana Rose ama Lady Jacqueline au ni majusa.
Nyakwar, unajua Nyakwar ako na stress kwa sababu ya lori yake iliharibika. So Nyakwar ako na stress, hizo stress na wewe nawe ukakuja.
Okay. Sasa jana mbona alikuwa anaitusi? Sawa basi. Mimi sijai mtaja, naendanga kwa club yake na because I don't take alcohol, labda ninunue maji ama nikule. But mbona alikuwa anahitaji jana? Stress zake
Si labda alikuwa anataka attention yako juu wewe huja comment about lori yake kuharibika.
kwani ni mimi niliharibu lori yake?
Si wewe ni rafiki yake Kolo.
Na mimi niliharibu lori yake?
Ah ah, wewe ni rafiki yake, at least hata unaweza sema something kama friend, hata useme tu Nyakwar.
Mbona mi sijai mtaja, sijai taja Nyakwar Janeko. Mbona jana alikuwa anaitusi? No guys, hebu kidogo kabla watu wa recap. Mbona alikuwa anaitusi? Ni mimi niliharibu lori yake?
Alikuwa anataka attention yako.
Ama ni mimi niliambia bwana yake apate ajali na lori? Ha?
Wewe hata hukummentionia Kolo, Kolo ngoja.
Umejua hao watu wako serious. Umejua hao watu wako serious.
Wewe as a friend, Collins, wewe as a friend, unaelewa? As a friend, huyu ni friend yako amepatwa na shida, hata hukuwahi mpigia, hata labda umwambie pole Nyakwar, nimesikia lori yako.
Umejua live yangu, umejua, you know something host, live yangu I mention names. Me I mention names. Nikiserve chai I mention names. So huenda nilimtaja tu kama maybe as example. I don't know what example exactly it was, but nilimtaja as an example.
Na ukataja bwana yake.
Nilimtaja for example, wao ndio walimaliza Geoffrey Comedian in the name of at Geoffrey Foundation, Geoffrey Foundation. Nyakwar Janeko,
Unaona ulimchokoza.
wacha nirudie, me I mention names. Nyakwar Janeko, Cindy Ndegwa, King Tisi anakwa, Nyakwar Janeko, Cindy Ndegwa, Asoro. Ha? Hao ndio walimaliza Geoffrey Comedian.
Geoffrey akatumia pesa yake yote ya savings ati Geoffrey Foundation Kisumu, ati wanapeleka kia mattress sijui kia ndo kiango takataka sijui wapi, wanalala kwa.
Lakini si walisaidia watu. Hiyo time si walisaidia watu Kolo.
Haya, wao ndio wakakuja wakamaliza Apele, Saka Apele, ati Apele Foundation, sijui wanapeleka kia unga wapi, sijui immediately after hizo vitu zote, hao watu wanaendanga wapi? Apele alipotea after hizo foundation, unasota. So nilisema hao ndio walimaliza Geoffrey comedian. Geoffrey used to have money, my friend. Nyinyi mmejua Geoffrey sahi. Huyu Geoffrey mnaonaga sahi amechanganyikiwa. Geoffrey used to have money na nyota.
Ndio bro.
Geoffrey alikuanga na gift, hakuna mtu alikuwa na gift hata kukaribia Geoffrey.
Yeye ni president wangu.
Birthday ya Geoffrey was the most amazing birthday. So ati mimi nikisema hiyo mnakuja kunitusi. Mimi ni Collins Omondi, niko Nyamavila Kayole na Sibanduki. Mimi I mention names. Geoffrey used to have money, guys. Nani host?
Yeah.
Wewe labda wewe sasa tuna Geoffrey amechanganyikiwa tu sasa, Geoffrey comedian.
Alikuwa na
Sasa ndiye amechanganyikiwa. Sasa ndio anakanga fafu, anakanga mtu mwenye sijui
Sasa ni akina Nyakwaro walimaliza hii pesa ama ni Geoffrey hakutumia pesa vizuri?
Yes, Geoffrey had saved a lot of money from the games, and Geoffrey was one of those people who used to save, guys. We can tell, truth be said. Geoffrey is one of those people who used to save a lot of money in TikTok. Sasa sijui kulikuwa na mafuriko mani nini. I don't know how they I don't know how they
Kulikuwa na mafuriko hapa Kenya, lakini ni Geoffrey hakutumia pesa yake vizuri ama ni akina Nyakwaro walikula?
No, I don't know how they managed to convince him.
Yeah.
Sijaielewa how they managed to convince him kufungua kutuma sijui blanketi sijui ngapi sijui kufanya nini. Ati blanketi moja ni 3000, wananunua blanketi za so sita. Mi sijui venye kuliendanga, I don't know. After hapo Geoffrey has never been the same. Has never been the same, guys. Has never been the same. Has never been the same. Geoffrey ni mtu hata mchanga nyumba angeweka mchango.
Yeah.
Tangu hiyo siku Geoffrey has never been the same. He has never been the same. See the same way walifanya Zaka Pela. Sijui Zaka Pela, sijui Zaka what. Ako wapi? Ati Apele Foundation, Apele Foundation, Apele Foundation. What happened next? Apele alitoroka bana. Aliona we. Sio kurahisi huku TikTok. So huku misisi kama TikTokers, we are only looking for loopholes. Tunatajirika. That is it. We are only looking for loopholes. Tuende kwani sisi ni kesho. Tukipata gift amelalisha kama Anita. Anita alijaribu kwa Kingmaster na Cindy, akajaribu, akajaribu, akajaribu.
Lakini Kolo. Anita karibu aliye juzi.
Akajaribu, akajaribu, akatuma, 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 akatuma. Oh, my bank has gotten to the limit. I cannot send anymore. Akatuma, akatuma. Alafu? Alafu Cindy anakuja live kusema ilikuwa mboka.
Kikamramba.
Wewe unaweza sikia aje? Unaweza sikia aje kama gifter?
Unasikia kulia. Aki unasikianga urudishe hiyo pesa na iwezi rudi. Na Kolo, hii maneno ya uchawi, do you believe in it?
Hey, bana.
Is it happening?
Bana, wacha niongee na kamera. Collins Omondi nikiwa Nyamavila, guys, uchawi iko. Uchawi iko. In fact, let me tell you. Let me say this. Bwana, ajosa. Kuna watu wacha niwaambie example. Na sitaji majina, comment section you be nice, okay? You be nice. Msiseme, msinikoganisti na msitaji majina, sawa?
Comment section msitaje majina, sawa?
Msitaji majina.
Wao wanaelewa haraka.
I want to give you three good examples.
Twende.
One, kuna mtu anashindanga akienda Mombasa, immediately ametoka Mombasa, huyo mtu anakuanga na gifts. Hebu mtime tu siku moja akitoka Mombasa, time tu siku moja tu ako Mombasa for 3-4 days, arudi Mombasa tu pap, aingie kwake, aingie tu kwake hivi,
Mute huyo mwenye anataja majina. Comment section mute them.
aingie tu kwake hivi. Just watch out, okay?
Yeah.
Akitoka tu Mombasa hivi, aingie tu kwake, mtaona akikaakaa tena watu wanapotea, mboka inarudi normal. Number 2. Guys, wakati wacha nitaje, mimi ndo nataja majina, wewe usitaje. Wakati Cindy aliweka auka kwa chupa, mimi nikiingia TikTok, nasijua kwani huyo auka ni nani? Auka sent universe to Cindy babe. Auka sent universe to Cindy babe. Nasijua kwani huyo auka ni bilionea mgeni ama ni nini? Kumbe kijana ya mtu alikuwa amewekwa kwa chupa.
Nashindwa. Guys, mnakumbuka hizo enzi? I'm like, kwani Auka ni billionaire wa US? Mimi nasoma hapo, Auka sent universe to Cindy Babe. Auka sent universe to Cindy Babe. Kwa siku moja universe tatu.
Thank you. Thank you, Afro.
Siku moja universe tatu. Mimi nikasema wenyewe. Kwani sisi wengine? What happened? What happened? What happened? Because hatuwezi sema ukalisota. Hatuwezi sema one thing, hatuwezi sema ni ukalisota. That is a lie. So what happened? What happened?
What?
Haya, wacha nikuambie. Kuna wengine walienda Tanzania. Unajua ukitaka uchawi halisi ziko Tanzania. Ziko Tanzania. Tanzania hawatangazangi wakienda because we know Tanzania hawana relative huko. So Tanzania wanaendanga chini ya maji. Tanzania kuna uchawi halisi. Inaitwa Pemba, ni Pemba ama ni Zanzibar? Both are in Tanzania. There's a certain island there. Okay? Hapo. Noma. Sasa turudi kwa saa hii. Guys, uganga is there. Me, I believe in witchcraft. Witchcraft is there. Msidanganywe. Witchcraft is there. So mali safi pia ha san how good morning. Mali safi pia pigage nduru bure. Ukiona vitu mali safi anafinya finya finya finya, it is true. Mali safi apigangi nduru bure. Mali safi kuna kitu anajua. Ni ile tu pia Mali safi don't know how to phrase his statements.
Anajua, Anaogopa kusema. Okay.
But mali safi kuna kitu anajua. Guys, sio hivyo. Mimi naona wivu na nini? Mimi mwenyewe ni nini sina by the way? Okay, nini nyawa gifters TikTokers wako naye sina?
Na sasa Kolo, hii uchawi kama iko, hawa watu wana communicate, wana plan, wanaenda because ni watu tu wale tunajua ni watu wanakuanga pamoja pamoja, ndio wanafanya hizi vitu zote, ndio wameletwa kwamba kuna uchawi.
Umejua back then walikuwa naenda pamoja, lakini umejua siku kichumbwa kiliingia kwa mchanga wakanianikana, so kila mtu akaamua fanya kivyako nifanye kivyangu.
Na wewe hujapata hiyo nini nyota ya kwenda kwa waganga usafishe nyota vizuri?
Having been raised in a very poor background, sinanga tamaa ya pesa. That's something I think wewe unanionanga hata kwa life yangu.
Yeah.
Having been raised from a very poor background, sinanga tamaa ya pesa. What I have is enough for me and my son here and my wife here. And as far as my family is sustainable, but even back at home, vitu zangu zina run pole pole. Tamaa ya pesa nikiwa nayo mtaona tu. Mimi nikiwa na tamaa si mnajua vizuri nitawaibia. Kwani ni kesho. But one thing, the star. One thing lazima nikuambie na sio kwa ubaya, okay?
Yes.
My wife and I tumezoea ile maisha ya whatever we have is enough.
Okay.
Hivyo tu. Yeah. Whatever we have is enough. Hizi sikieni yo lazima mtu whatever we have is enough. Hivyo tu. Yeah, so okay, one thing na uganga na sio kwa ubaya na msiniulize nimejua aje. Kinakujanga haraka na pia kinaisha haraka. Okay? And
Sana, sana, sana.
to some extreme levels ziko na paybacks. That's now the most unfortunate thing.
Yeah.
Because siku hizi haujuangi tofauti ya uganga na wale wa kunyonya damu. Okay? Yeah. Hujuangi wale wa kunyonya damu na wale wa uganga because kwanza you know one thing, niko na mtoto. So lazima nikanyage polepole. You know siku hizi bwana, siku hizi sio kuzuri. But uganga naye iko, truth be told. Sawa sawa, uganga naye iko. Ni venye Mali Safi understands is better. Nasikia mwingine ako hapa Kangundo Road hapa nyuma yangu. But Mali Safi huenda anaweza kuexplainia vizuri uganga ile.
Yeah. Nilisikia akipiga simu.
Hiyo siku nilikuwa nimelala, siku hizi kwangi live usiku, nilikuwa nimelala na bibi.
Sasa Kolo, like after watu wamerealize, tuseme gifters wamerealize, comment section pia wamerealize kwamba kuna watu wanaenda kwa uganga. Do you think it will be the same again?
Unfortunately, the power of witchcraft overwhelms the common sense of human beings. I repeat, the power of witchcraft overwhelms your common sense. Utaona vizuri yenyewe napelekwa kwa mganga na bado natuma tu.
We?
Unfortunately.
The power of witchcraft overwhelms your common sense. Sawa sawa. Overwhelms your common sense. Waganga wanakuwekanga design, wewe unaamini tu. Okay? Unajua vizuri mimi na iko. That is why it doesn't matter. It doesn't matter. Sawa sawa.
Yeah.
But the power of witchcraft huwa ina overwhelm vitu mingi. Labda uingie kwa maombi sasa. Ukiingia kwa maombi utaimaliza. Lakini ati through the belief, mimi hakuna kitu watanifanyia. My friend. Hebu enda Ugenya ama Alego Usonga Siaya County. Uone vitu wanafanyia watu. Mtu unaona tu alikuwa na pesa lakini anadidimia didimia didimia. Kwanza Wajaluo, most of these Luos hawaendangi ushago. Unafikiria mtu ana kwao. Is because of the uchawi thing. It is real. It is real. Yeah. Endelea na swali.
Wow, sasa now that tumesikia kwanza, wacha niongelee Cindy kwa sababu hiyo ndio yake imetoka toka. Cindy anaendea watu uchawi, wanamgift, wanafanya nini? Cindy anaweza rudisha Kingmaster na hiyo uchawi yake.
I want to say this one here. Nataka uscreenshot nikisema utakuja kunipigia simu, namba iko kwa bio. It is about when, not if. Kama watarudia.
Ah.
It is about when.
Arila.
Na usiseme nimejua wapi. Wacha nikuulize. Wacha niwafurahishe kidogo sasa. Sipendai kuongelea kina Sid because Sid is my friend, King Master is my, sipendai kuongelea huyo. As in watu.
We unapendanga Cindy sana. Thank you, Tesla.
Sasa kutangaza mambo yako ushauri gani? Mimi I don't even know anybody at home. Where? Lakini sasa nikisema hizi vitu sasa, si we any very fast. Cindy anafaa kuhama, right?
Yes. Kwa two bedroom.
Au wow. Jeje yako na kitanda? Na sasa wewe anacheka nini? Wewe karibu hiki.
Analala chini.
Sasa si utulie, si utulie nikushow.
I didn't see this coming.
Si utulie nikushow.
Okay.
Mimi ndo nakushow.
Sawa.
Mimi ndo nyinyi hamjui bana. Hamjui shit bana. Nyinyi guys, the moment auone kama napanda hata kwa King Master. Jana nilimsalimia tu kwa comment section. Mimi kama Collins Omondi.
Okay. Kolo, acha nikupigie makofi.
Mimi kama Collins, hata sijamaliza. Mimi kama Collins Omondi, what I can see Kayole, mama wa US hawezi ona, unfortunately.
Ehe. Oh, yeah, that's true.
Mimi kitu naona nikilala kwa hii kiti nikiwa Kayole, Nyamavila Nairobi. Mtu uko US haoni, hiyo ndio shida. Sasa
That's true. Mhm.
mimi sasa si ni nyamaze tu na vitu zangu. Nyinyi guys, aya. Niseme ama niwache?
Sema, sema.
Pole pole tu, pole pole tu sawa. Kama mimba ingekuwa, could things have been normal the way they are?
Not at all.
Wacha nirudie. Mimba ingekuwa, mambo ingekuwa yametulia hivi venye yametulia sahi.
Haiwezi.
Cheza. Tuseme tu sasa soka yake dada kuna mimba. Kungekuwa kumetulia hivi. Venye kumetulia, umeenda?
Hakuna.
Okay, enda basi.
Hakuna, hakuna. Sasa angekuwa amefika hapo mapigano because look at
Nakutakia kila laheri, enda. Mimba usani pea. Mtoto nitalea bila wewe.
Chekesha.
Yeah. Aya. Hebu niwachie hapo kwanza. Hebu niwachie hapo. Mambo sio naona FYP sio kuzuri. Wacha niwachie hapo lakini guys, hii TikTok kama una akili kuna vitu hauwezi ona.
Yeah.
As in kama tu wewe ni ule wa kuscroll, kola ku live. Nani ku live Rising Star. Recording. Kama wewe ni wa hivi kuscroll kuna kitu hauwezi elewa. Mimi umejua mtu akiongea hata nakwanga hapo na nyamaza. Nasikiza one by one, naweka dots. Why is the account still reading the master family?
Thank you. Na kwa nini wako na Omondi?
Tulieni. Why is the account still reading the master family?
Kolo.
Siku ya nyani kukufa, mama wa US watajinyonga. I'm telling you. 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 Jana nilisema hiyo kitu, watu wakaenda kusema kwa live yake, Collo amesema uchange jina. Collo amesema uchange jina. Collo amesema uchange jina. Mimi nikamwambia usichange jina, haina shida. Usichange jina. But why did Peter Kioi withdraw all of a sudden?
Mhm. Hata nilikuwa nataka kukuuliza hiyo swali.
Okay, at first, why did Peter Kioi run away from Cindy to stand with the Kingmaster, only to withdraw 2 days later?
King Master. Mhm.
Tuchange guys, tuchange ya stove. Nini hakuna so tuko na bedroom iko na kitanda na TV hapo. Tuchange ya carpet iko, tuchange ya nini? Tuchange guys ya meko kuka 60 by 60. Tuchange kuka guys, sufuria zetu za non-stick zimeisha. Tuchange kuka, tuchange kuka. Tuchange fridge guys, fridge, fridge, fridge. Tuchange fridge.
Mhm.
Wewe. Hii TikTok guys, hii TikTok acha nikuambie. Si hakunanga gifters, we are surviving through hizo tactics mnaona hapa online.
Yeah.
Okay? Yeah. Hizo tactics they are called manipulation, manipulative tactics. Sawa, hivyo ndio maisha nakuanga hii maisha siku hizi. Siku hizi hauhitaji nyundo kupiga mtu na kumuibia.
That's true.
Unatafuta tu script writer mzuri anakuchorea. Wednesday mfungue live 10:45, wewe baby kisu ujifanye unataka kumdunga.
Mm.
Sawa. Jifanye unataka kumdunga na umfukuze, mwambie toka, lakini aenda kwa balcony. Nyumba yake kuna balcony, sawa. Enda kwa balcony na wewe uanze kutoa nguo ukirusha kwa kitanda, ukitoka.
Mhm.
Sawa, hivyo.
Yeah.
Na hivyo ndio TikTok watu wanakuanga, ni akili tu. Siku hizi hakuna tio Jennifer sent lion to Collins Omondi, hakuna. It is about
Collo, nashukanga na wewe sana, na wewe mwenyewe tulikuchangia utoke Kayole na hujaitoka Kayole.
nani ame Kayole?
Ha?
Jennifer.
Jennifer, nilikwambia siwezi ama Kayole.
Na sasa wewe ni mtu wa kuongelesha mambo ya watu wakijanga kwa TikTok.
Hey, mimi ati natoka Kayole naenda Kilimani. Thank you who was gifted me. Thank you. Jennifer, nikwambia siwezi ama Kayole. Hapa niko comfortable.
Kila mtu TikTok, mbona uko TikTok wewe ni omba omba. Uvai kukua na usikia vibaya mtu akichanga akichanga. Tulikuchangia ukatoka Kayole 5.
Jennifer, sio kusikia vibaya.
We, Jennifer, hii live hatugombanangi.
Hapa ni chai.
Hapa kwetu tunakuanga na
Mpandishe tu, pandisha wa mama wa nini wa utawala bana.
ah ah.
Unajua saini end month labda ananyesha.
Hii live hatugombani, hii live hatugombani na tulikuwa tu hapa peace.
Jennifer, host goja Jennifer, atugombani ni chai.
Mm.
Chai yangu serve kwako. Yako na serve hapa. Si wewe na Nyakwar Janeko mnaenda kuona bwana Nyakwar akipata accident Mombasa.
Ehe.
Umesikia nikitaja? Sijataja. So chai yangu serve kwako, yako na serve hapa pale hivyo, inakuanga hivyo.
Eh, hapa hatugombanangi, hapa hatugombanangi.
Inakuanga hivyo.
Ndio maana tunapiga tu stori yetu polepole.
Pandisha life yako, wewe ni tusi. Maisha iko hivyo. Okay? Hakuna mtu amekataa kuchangiwa. Kwani wewe nilikupiga nyundo unichangie? Na ulitoa pesa ngapi by the way? Ulitoa pesa ngapi?
Kwa nini hutaki Jennifer aseme ukweli? We, mimi sitaki, angesema tu ukweli yake polepole bila kushautia na niyo.
Ampandishe tu, mpandishe apige nduru. You know, guys, inakuanga hivi.
Siongee polepole.
Mimi hii TikTok mimi
It's either ngoja Collo na kuanga na one rule kwa nani kwa platform yangu. Tunaheshimiana hata kama tunaongeleshana, hata kama tuta disagree, tuna disagree na hiyo tone tu ya heshima. Lakini ile ya kusema ati mnachambana, nyi mtaenda kuchambania huko nje. Because mimi nimekurespect, nimekupea hiyo time, hata mimi mwenyewe nakuuliza maswali hapa polepole hivyo tu. So yeye akitaka mchambane, muende mchambanie huko.
hatuchabani because sijai address Jennifer as in yeah.
Yeah. Yeah.
Hakuna hata pale mwa days as in okay, yeye anajaribu kusema
Mm.
atasema alinichangia, anasema kuna watu walinichangia. I think it was last year, right? When was that?
Yeah.
Nimesahau.
Mhm.
The thing is this, when we are analyzing TikTok tea, we are not always central. Na we don't analyze vitu na majina za watu kwa ubaya because ni wahusika.
Mhm. Yeah.
Hatujakosana kwa ya Jennifer, hatujakosana. Mimi sijaichamba Jennifer. So, unaona venye mimi huwa na analyze, unaona Rising Star, na analyzing vitu na wahusika.
Watu wanasema hiyo ndio sauti yake, watu wanasema hiyo ndio sauti yake. Yeah. Mm.
For example, saa hii Kingmaster ametoka kwa Cindy, mhusika ni Kingmaster na ni Cindy, so lazima tuwataje.
Basi.
Hivyo ndio tunafanyanga.
Yeah.
So that is why me I mention names. Okay? For example, Leonhart wana clout chase na Nicole.
Yeah.
Ati wameachana.
By the way, wamesema ati wameachana, si ni uongo?
Ni clout bana. Ni kwani nani? Singekuwa wameachana ungekuwa nishasema hapa. Sahi unaona, for example, that those are the things wahusika hivyo hivyo.
Yeah.
So mimi wanataja wahusika kwa vipindi. Unaona? So nilikuwa nakwambia kuna nimekuuliza swali mbili tu. Swali ya tatu.
Uliza. Kola kicheka hiyo kona kitu, ehe, leta bomb.
Hatukatai, si ni oboba, lakini sasa guys, acha nikwambie. How comes Meet the One amejiondoa kwa hiyo mnyang'anyiro?
Alijitoa jana by the way.
What do you think happened?
Alirealize Kingmaster hana yake. Unajua Dewana alifikiria Kingmaster atamkatia.
Hii TikTok mambo ni mengi.
Thank you Masimili.
What okay,
Ngende.
nani alitoa Meet the One kwa mnyang'anyiro?
Hebu tuambie hapo sijui.
Yeah, mimi sijui. Nimemsikia kwa live ingine akitupa maneno.
Ati Amy, wanasema anaitwa Amy.
Nimemsikia kwa live ingine akitupa mdomo. Mimi nikacomment nikasema, tulipokuambia huko unasikia ndio hiyo sasa. And that is how TikTok works. Hakunanga hard feelings.
Kolo ukitoka kwa maisha ya Kingmaster ukatoka kwa Cindy ukaingia ya Nyakwar, maisha ya Nyakwar na bwanake inakuhusu nini?
Na mimi sijataja mtu hapa, nimesema wewe na Nyakwar mlikuwa Mombasa, wewe na Nyakwar. Na umejua mimi sitaki kusema hizi vitu because I know how Nyakwar behaves. Atafungua live aseme, kuna hivi na biashara yangu. I'm like, mimi nataja Nyakwar, anataja biashara. Si wewe unajua venye na behave vingi. Nikimtaja hapa atafungua live ataje biashara.
Nyakwar amesema ametoka, Nyakwar amesema ametoka na wewe, achana na maisha yake.
Mwambie ni mjuani bwana yangu.
Hakuna maisha Nyakwar. Sasa hii nikifungua nikitaja Nyakwar hapa, the next thing atataja ni biashara.
Kolo, huyo bwana wa Nyakwar, bwana Nyakwar unataja.
Sasa nashindwa.
Kuna mchango umeona nimeitisha TikTok. Umeona huyo bwana yangu amewahi kuja watu wakamuona.
Nyakwar.
And why are you on my neck bwana bwana bwana?
Nyakwar sio mimi wa kwanza kutaja bwana yako.
Idwaga ng'oto.
Si mimi wa kwanza kutaja jina bwana yako.
Unatakanga kunitomba Kolo.
Tafadhali.
Na unanitaja taja familia yangu all the time. Why waona online?
Mimi I mention name.
Kila saa Nyakwar Nyakwar biashara Nyakwar sijui itaisha nini nini. Hata juzi kuna mahali ulisema biashara yangu mimi Kolo biashara yangu inaisha ama nafungua ingine.
Nyakwar Janeko, niliwaambia the next thing utasema ni biashara.
Unatakanga koma nikuja nikutombe Kolo nikudinya hadi macho. Abia ng'oti.
Hebu mute, mute.
Nikuja nikutombe baba.
Guys, I knew very well. The moment nimetaja Nyakwar, Nyakwar anaingizanga biashara yake.
Abia ng'oti baba na.
The Rising Star, wacha nikuambie, okay? Sijawahi elewa tangu tu Nyakwar afungwange hiyo ati kibanda, afungwange club. Anytime nimetaja Nyakwar, Nyakwar asemaga mtu akona miwivu na biashara yake. Nyakwar, we have businesses. Tafadhali. Kuna mtu ana own Kempinski Villa Rosa, kuna mtu ana own Ole Sereni, kuna mtu ana own the entire of Uhuru Gardens. Okay? So kila time nyinyi mjuangi, kila time, that is why sitakangi kutaja Nyakwar Janeko. Hata jana nilisema kwa live yangu, comment section walikuja kusema no Kolo, Nyakwar amekuchamba, Nyakwar Malisafi anakuchamba. Nikaenda nikapata wananichamba. Nikamwambia siwezi ongelea Nyakwar Janeko because nikipanua tu mdomo hivi atasema biashara yake, biashara yangu, biashara yangu, biashara magangu, biashara magangu. Jana walinitusi na Malisafi, Nyakwar alinitusi na Malisafi. Sawa sawa.
Lakini hata leo Nyakwar anakupiga mawe na hapa hujamuongelelea.
Na anakuanga hivyo, hawezi mention Kolo bila biashara yangu, na mimi sikunywangi pombe.
Tulikuwa tunaongelea mambo ya
Na si ati siwezi fungua wine spirits za 700,000, 500,000. The only problem is the moment conversation unasema jana alinichamba, nilikuwa kwa live akinichamba na Malisafi. Walinichamba ni venye si kuwa na issue na wao because sijakosana na Nyakwar. Ile kitu inanifurahishaga na Nyakwar ni moja. Akinitaja hawezi kosa kusema biashara yangu. Hivyo. Sasa sielewangi biashara yake inaingilianga wapi? Hii ndio kitu sielewangi.
It's okay, it's okay. Nyinyi mtasort hizo mambo zako na Nyakwara.
Mimi sielewangi, mimi na biashara yake. Kila time kula sijui anaenda kuchukua biashara yangu, I'm like biashara yako timango. Yeah, what has happened to the business?
Kolo, Nini hizo mambo zako na Nyakwar mtasort.
Haya. Haya, wacha turudi kwa nini?
Mimi kitu najua wewe na Nyakwar mtarudiana kwa sababu you support Nyakwar, Nyakwar supports you, so na nyinyi kama
Wacha turudi. Na kwa mimi sijaelewa kuna kitu hata tu niseme nitoke. Sijaelewa hapo palipa biashara yangu inaingilianga wapi na mimi. Si mara ya kwanza by the way. Si mara ya kwanza. Hata this is the fifth time. Anytime Nyakwara amenichamba na mali safi anasema Collo kuna wivu na biashara. I'm like, wivu na biashara yako. Mimi mwenyewe sikunywangi pombe. Niko na wivu aje? So that is the only weapon she uses. Na mimi ni Collins Omondi Nyamavila Kayole kichwa hapa. Nyakwara unajua hata kwangu. Welcome anytime, okay? Yeah.
Yeah.
Haya.
Sawa,
Endelea. Haya, Mali Safi ngoja.
mtasort.
Mbona Mali Safi alisema bwana yake alipata ajali? Mbona walikuwa na Mali Safi jana wakinitusi? Mbona hangeuliza Mali Safi hizo maswali? Mkitaka kujua hapa kuna double star. Hamwezi niuzia uoga bullshit bwana. Hamwezi niambia shit. Si Mali Safi mimi nilijuaje? Mali Safi si alisema kwa live yake. Bwana Mali Safi, bwana Nyakwar Janeko amepata ajali Mombasa. Mbona Nyakwar angeenda kumuuliza Mali Safi? Mbona alikosa Mali Safi kunitusi? By the way, tuulizane tu simple. Mali Safi alisema video iko recorded. Bwana Nyakwar Janeko amepata ajali Mombasa. Nyakwar Janeko ameenda kuona bwana Mombasa na Jennifer. Siet. Sasa walikuwa live na Mali Safi wawili wakinitusi. Mbona hakuuliza Mali Safi? Na Evans aliambia watu bwana Nyakwar Janeko amepata accident. Mbona hakuuliza Evans Kenya? Mbona hakuuliza Evans? Mbona inakuanga tu ni mimi?
Ndio nilikuwa nakwambia, ndio Kolo nilikuwa nakwambia, unakumbuka nilikwambia mwanzo Nyakwar
Ni Cindy alisema, si Evans ndiye aliambia Cindy. Kwani Cindy alijua wapi?
Sikiza Kolo, nilikwambia Nyakwara anakuanga rafiki yako. So Nyakwara amepatwa na shida na wewe hujaongelelea hata useme pole Kolo.
Mimi Nyakwar Janeko mwenyewe tunakuanga na yeye tu almost every day. Okay? Mimi nilijua bwana yake alipata ajali. Niliambia nani? Si nimekuja kusikia Mali Safi jana akisema TikTok. Na sijui Cindy ndiye alisema huko. Mbona inakuanga no watu wakishasema mimi alisema ni Don King alisema. Mimi sijui nani alisema. Mbona sasa inakuwa ni mimi by the way? Kama Mali Safi alisema, Don King alisema, Cindy alisema, mbona inakuanga ni Kolo?
Nyakwara ni rafiki yako.
Wa up to up Jennifer. Mbona inakuanga ni Kolo? Hapo ndio sielewaki mimi.
Nyakwara ni rafiki yako. I think Nyakwara ni rafiki yako. Sasa huwa anataka umdefend badala ya kumpiga. Badala ya kumpiga.
Sasa mtu akisema bwana yake amepata ajali, mimi nitakuja kusema hakuna ajali. Nitasema ama ni defend aje? Nilisikia Mali Safi akiwa live na watu 2700.
Wale wanasema
Na Cindy alikuwa live na watu 4000 wakisema Nyakwar Janeko bwana yake amepata ajali. Okay? Jana. Ziko kwa recording. Amepata ajali Mombasa na lori. Sasa hapa Nyakwar anasema sijui bwana yake. Kwani mimi ndo nimetaja huyo bwana? Umejua sielewangi Nyakwar anatakanga aje na mimi. Sijielewangi.
It's okay. So, wale wanasema up Nyakwar, Nyakwar yuko kwa guest box, mi si inviting watu.
Oh, Cindy ndio aliambia Mali Safi. Sawa, mimi sitaki kujua nani aliambia nani, lakini mbona sasa mimi? Eh? Nyakwar pole. Yao, po mimi na mimi haki sina nyota.
Unaambia Nyakwar pole kwa sababu yeye ni rafiki yako, but ni sawa.
Pole, pole, pole rafiki yangu.
Nyakwar yuko ni Nyakwar yuko.
Pole.
Unamwambia hivyo Kolo. Alafu hata ukipata watu wanamtangaza na yeye mnamwambia wachaneni na Nyakwar hivyo.
Pole Nyakwar, pole. Pole, pole Nyakwar, pole ya jusa yangu, pole.
Yes.
Haya.
Unaita Nyakwar lakini hutaki ajitetee, stop being one-sided. Wewe kwanza wewe hata ukujangi hapa, acha nikutume Shakahola.
You can up Nyakwar tu. Because mimi sijataja bwana. Bwana ilitajwa na Mali Safi na Cindy na Don King.
Nyakwara yuko guest box. Mimi si inviting watu. Si inviting watu.
Mbona mimi?
Sawa, Nyakwara yuko kwa guest box. Na wewe Albeb sijui aliwang'oa.
Nyakwar pole. Pole kwa ajali. She went to renew uchawi in Mombasa. Hapana, hebu mkome sasa. Mkome. Wewe mkome guys.
Wachaneni na Nyakwara na story wao sijui ya sijui nini, wachaneni nayo. Nyakwara amerequest.
Ya simwangushe
Achana na Rings ananijua.
Nyakwar karibu sasa.
Nyakwar pole. I'm sorry. I'm sorry my love, I'm sorry.
Juu nikaambia Cindy, kama ulikuwa unapigana na bwana yako na masufuria, hebu ni buy credit. Acha ni buy bundles.
uko na bado za one month.
Sawa.
Niko nayo. Rings, unanisikia?
Nakusikia.
Unasikia?
Yeah. Nyakwar.
Niko na shida ya sijui ni network kama nini, juu niko na bundles. So wapi?
Enda pale. Hapo kwa balcony.
Rings,
Yes, nakusikia Nyakwar. Ongea.
unanisikia ama?
Yes, nakusikia.
Jana nilipata Cindy akinitaja, hata comment section wanaambia Kolo si Nyakware. Nilipata Cindy akinitaja taja kwa mali safi.
Na wacheni niwaulize comment section. As long as hamjui mtu bwana nani, sina ring kwa mkono yangu. Mbona mnashindanga bwana bwana kama ni bwana yangu? Mbona hiyo inaumanga watu kwa hii dunia? Cindy ndiye alikuwa ananitaja, nikapanda pale juu kucharaza Cindy. Malisafi akaanza kukutusi, unasikia? Comment section akaandika Kolo ndiye alianza ku address jana Nyakwar. Malisafi akasema Kolo ana ku address kama nani huyo takatakana maisha. Siku reply Malisafi. Wacha kudanganya, kuna mali nilikutusi. Nikamwambia comment section, why Kolo is on my neck all the time? Ananitaja taja ya nini? Mtu natomba inawasumbuanga nini? Kukuma ni yangu. Res, I'm sorry, utanisamea tu kidogo. Comment section kupiga miti mimi nikitombwa bwana bwana. Nadinya mtu nataka juu hakuna ng'ombe iko kwetu. Sina ring ya harusi, hakuna nguo ya bolo nimewa invite muvae. Sina nguo ya bolo. Siku ile nitakuwa na nguo ya bolo, mtu ataniambia uko na nini? Kolo, dinya bibi, wachana na Nyakwar, anaweza dinywa na mtu yeyote, tafadhali. Hakuna nguo ya bolo, sina ring.
Nyakwar, mimi Nyakwar, siku ya harusi.
Comment section waambieni tunadinywa na mtu tunataka, tunaenda na dunia.
Siku ya harusi ni invite.
Umestick na hii maneno sana pia we Kolo. Nilienda kucharaza Cindy hata sio wewe.
Mimi umejua Nyakwar Janeko kitu nani?
Nyakwar,
Na mbona Mali Safi alikutaja mimi ndio nanikujia.
Sema ring.
Mbona Mali Safi alikutusi mimi unanikujia?
lakini Nyakwar, wewe na Kolo.
Comment section walisema ni wewe ulianza hii story, wewe Kolo.
Watana comment section, watana comment section bwana. Comment section wale wale.
Alafu mbona wewe umewasikiza? Si umesema wewe umewasikiza mbona? Wewe mbona umesikiza comment section jana?
Nyakwar. Okay, pole mama, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Kolo, nikikuitisha harusi ya bolo, nikupeleke kwa bolo usone nguo. Ukuwa ukisema ni Nyakwar na mtu. Sina nguo ya bolo, sija kuinvite kwa bolo. Mnikome kwa TikTok bana.
Mtakuja kuniwa TikTok. Umesema bado bolo hujasona.
Wewe ni umbwa mwingine hapa taka. Wewe cream saki ni kidogo tu tafadhali. Unaniita juza na huko na kuma inatosana nyuma ya pick up umbwa hii.
Mwana wa Mungu, Nyakwar, Nyakwar, Nyakwar. Nyakwar, lakini wewe na Kolo ni marafiki.
Pole pole host. Pole host my baby girl. Pole.
Wewe na Kolo ni
Unaniita
Pole, host, pole.
marafiki.
juza na miaka yangu utafika.
Host zoea sisi, host tuzoee bwana.
Host na wewe pia unatulimit. Unatulimit sana.
Sisi ni watu wa matusi.
Hey!
Tuzoee bwana. Lazima
Yawa. Host unanilimit hivyo kwa nini?
Hapana.
Think mambo my love.
Nyakwar, Nyakwar,
Ati nimetoka church.
Eh?
Nyakwar, wewe na Kolo mnakuanga marafiki. Mnakuanga marafiki.
Mimi Kolo nimesema, lakini Kolo akipata mahali naingiliwa. Ananiingilianga sana, I don't know why. Na mimi hadi kuna siku Rins, hebu nikupe story. Around saa 6 ya usiku mtu amekuja kwa klabu yangu. Nikamwambia Kolo, leta biashara usiku saa 6. Kolo aliuza hadi 16,000. Na mbona mimi Kolo ukipata mahali na kanyagwa, you always there unanikanyaga.
Taja huyo mtu, taja huyo mtu hapa.
Na mimi
Nyakwar, ni ile tu, Nyakwar, wacha nikuambie.
siwezi, Rins, hakuna biashara inaweza tokea nikose kuita Kolo, hakuna.
Wacha nikwambie shida, wacha nikwambie shida ni nini. Unajua mimi ni mtu wa chai. Na
Kolo ndio wewe ndio uko supposed hata kukuwa na mimi all the time. But wewe no.
la, unajua chai zingine guys, chai zingine zinashikaka mpaka Nyakwar Janeko.
Nitakuita kwa bolo. Nitakuita kwa bolo.
Sasa
Lakini mi I think Nyakwar, I think Kolo anapenda kukutaja so that ubaki relevant. Kwa sababu hata saa zingine Kolo anakutaja kwa vitu zenye hauko.
Anapenda kunitajataja. Kolo, kuna mtu nataka kudinya soon na akinipea pesa poa na kupeleka ushone nguo kwa dobolo.
Unaona
So umesema
Sasa huyo ndio utakuwa unasema ni wangu.
wanapendana.
wedding ni siku gani? Wedding ni when?
Wewe nitakupeleka kwa bolo. Sasa huyo ukitaja sitakuwa na shida TikTok.
We usilete tena mtu, utaibiwa kama Zakapela, utaibiwa.
Wewe pia tu host unikome. Zakapela ni ng'ombe yangu alitumiwa huko akaniwacha, ng'ombe ilipelekwa kwa mganga.
Lakini Nyakwar has suffered.
Ikafunika Zakapela macho hadi leo.
Nyakwar has suffered.
Oh.
Comment section ya kwa Rasafa kweli, Rasafa. Alafu kitu inasumbua watu host.
Eh.
Mara Mombasa, Collins, for your information, Mombasa tulienda kununua gari pia, ujue hivyo.
Yes.
So hii maneno za watu kuonga tuko kwa gari, nimeenda tena kuangalia wenye walipata accident, yaani mambo yangu inauma tu. Inauma tu.
Umejua mimi hii chai nilikunywa kwa mali safi. Na nikastuka uko na mali safi mnaongea na sisi kwani yao naye.
Sasa ule mtu mwenye ana mboro hata akiniongelesha shida ni gani?
Oi.
Ule mwenye hajazaa hata punda yawa. Ule mwanaume anaweza discuss nini kama si Jeni alitombwa, Nyakwar anatombwa, hizo tu.
Umesema Kwa hivyo umesema mali safi analea mende kwake.
Waura, wacha kusema competition. Hiyo competition ndio poa, unaona?
Wanafanya competition.
Competition na wewe hujui hata utapata wheelbarrow lini.
Competition watu.
Unaita competition. Hujapata hata wheelbarrow na unaita competition. Kumaanisha basi competition ni poa.
Ah, pengine
Yes. Dunia kama hii unauliza Kolo, Kolo ile gari yako ni poa, nataka kama hiyo.
Yeah.
Unaenda unanunua kama hiyo.
Thank you.
Sio competition.
Nyakwar, Nyakwar,
Unauliza Kolo Kolo, hii TV yako ni kali ulibai ngapi? Na nataka Kolo ananipeleka kununua kama hiyo. Wacheni competition hapa.
Nyakwar,
Kuma ina sell hii TikTok. Unapea mtu mechi moja gari, mechi nyingine nini? Mtu kome.
wait,
Umesema kuma ina sell.
Shikani, thank you my baby.
Nyakwar, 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 ebu
Umesema kuma ina sell.
Alafu
pea the upcoming content creators wapea advice kwa sababu wanaingia wanapata tu pesa, wapea advice.
sasa upcoming hawana chai. TikTok ni chai chai. Wewe unataka upcoming. Upcoming wanakuja hawataki kuchekesha watu.
Si watu wanachekesha kama akina
Hata wape
Wewe.
Bansi.
advice. We host kuoni mzuri.
Tunaona mtu kama Bansi, Bansi achekeshi and si ana nini, yuko na content yake tu, anakuja na smile, watu kama hao. Si lazima ikuwe chai.
Hadi anakuja na smile.
Yeah.
Na wenye wana gift basi ni akina nani? Nimeona kama ni wamama.
Haya.
Nyakwar yao.
Si wa them ndio wamama. Si basi ni mrembo obvious atagiftiwa na wenye pesa, wanaume wenye pesa.
Wewe anasema ni mama.
Sasa tuseme hii part sasa ya ile wa advice, ile part ya growth.
Ah, see it ma, see it.
Tusiangalie nani anamgift, part ya growth sasa.
Nyakwar umesema mama wa kipindi basi.
Unaona basi kama amenyamaza hana chai anaweza tushana na Kolo mwenye anaita jina za watu. Kolo si anaita jina ya watu anakuwa 1000. Basi hata smile maybe abaki na watu 200.
Eh.
Sasa wewe pia kuna tofauti.
Lakini Nyakwar,
TikTok ni masengenyo na chai, unasikia? Na wacha nikwambie Riz, mtu kama Nyakwar mimi naweza bila hata kutaja mtu, watu wanaweza cheka kwa platform yangu bila kutaja mtu.
Nyakwar. Nyakwar. Nyakwar amesema. Nyakwar Wa.
na surudishe hiyo content yako wewe Nyakwar.
Uliza comment section wakwambie mimi naweza chekesha watu.
Nyakwar, kwanza niko na swali. Ukikuja TikTok, mimi nikikujua ulikuwa na content safi sana ya wamama na kuosha mambo yao, wamama kupendana.
Hata mimi nimechoka kutaja kuma kuma kuma. Si nilishabomoka na kuma kuma, sasa tena kuma. Kuma imenichosa. Kuma. Hey.
Utaki kurudia hiyo content, utaki kurudia hiyo content.
Babe. Ah, nikilewa mara moja moja na wachekeshanga, lakini watu wangu si wanachekanga kuwangu wanajua.
Punda imechoka, punda imechoka.
Lakini Nyakwar, unajua hiyo content yako unajua haina mtu. Haina mtu.
By the way, hainanga mtu. Alafu mimi kwa platform yangu uliza watu wa Nyakwar wanachekanga no matter what, watacheka tu because I'm very funny.
Kwanza nikuonyeshe.
Mimi na yeye nilizaliwa na fun nyingine, si lazima nitaje mtu TikTok.
Hata mi hucheka sana kwa platform yako, lakini sasa hii content yako haina mtu Nyakwar, mbona usirudishe uipige tena?
Ile ya kunini ya kufinya na kutoa yogurt yogurt.
Kufunza wamama ku hygiene, ku nini, kushika mabwana hivyo, mbona usirudishe?
Kuosha kuma, kuchukua kuma kuwekelea kwa macho ya mtu eh.
Mbona usirudishe?
Lakini saa zingine si ninachoka.
Inachokesha bwana, mambo inachokesha.
Nasema ati Nyakwar hiyo ilikuwa sawa. Sasa Collins Omondi kutoka Kayole, siku ile nitakuita usone nguo ya bolo, juu naweza kukuita soon.
Headmaster. Niite headmaster. We Nyakwar nini pineapple punch yangu nakujia.
We, mi bado leo ndio tunaenda showroom, tuna
Resi uambie
Kwani mko Mombasa?
travel kesho,
watu wawili Kolo na Nyakwar mambo yao ni ngumu, mwezi ingilia ati ni vita. Hao watu wanapendana, hao wawili wanapendana.
Ah, sisi uwezaine sisi watu Kayole.
bado tuko Mombasa, tunatoka kesho.
Sisi watu Kayole bwana. Nyakwar su nitafutie mzungu mwingine hapo nipe nini?
Kumaanisha pia wewe unataka kuwanya, unataka kuwanya
Pesa itambui kuanya. Si kwani kuanya inakuja na pesa?
Kolo, wakina Kolo washajulikana kama kuitaja watu, hiyo ndio content ya Wikol. Lakini Kolo, acha hiyo content, ingia mboka ya Diamond ikupe pesa.
Inaitwa chai.
Sasa hivi ona Kingmaster anapiga mboka, cheza TikTok ni mashine kidogo, alafu unaanza game.
Nyakwar Janeko, Nyakwar Janeko wacha nikwambie kitu. King Master akiwa na hiyo nyota after 2 weeks nije umbwa, sawa? Nije umbwa
Aya, lakini unaona kama Mali Safi, si unaona anacheza game.
wako kwa waganga.
Mali Safi bado ana receive watu wanamgift maji.
We guys, nilisema kila mtu aende kwa mganga yake. Usiseme mtu ako kwa mganga. We pia ende kwa mganga yako.
Siko sawa?
Kila mtu aende kwa mganga yake.
Eh.
Na
Lakini kuna mganga anaweza kukufanya.
wale mnasema Nyakwar yuko kwa mganga, si Mali Safi aliwapea namba ya mganga jameni, si mtafute pia, wacha nini na yeye ni sawa Nyakwar.
Wacha wanitaje taje niko kwa mganga, shida ni gani?
Sasa
Hata kama mganga nitapata mkoma kwa kichwa yangu ni mimi.
guy,
Wacha wanitaje na hiyo uganga uganga.
Nyakwar
I believe in Jesus Christ. Hiyo uganga ni yenyu.
Kila mtu aende kwa mganga yake.
Alafu nani, unaona Kolo King Master bado watu wanaweza mgift sana sana sana, pate pesa. Shida atapata malaya tena azichote yote. Hiyo ndio shida. Ako na roho poa ya kupea malaya pesa. Walai hata focus. Hiyo ndio shida.
atapata malaya ama atarudi kwa Cindy
Hata sisi tunarudi Nairobi kukula hiyo pesa ya tap tap yake.
Ay, acha ninyamaze.
tena.
Tunarudi Nairobi Kolo, tunarudi Nairobi kukula King Master kidogo.
Nani Nyakwar, rafiki yetu ameshapanga line kwa Kingmaster ndio yenyewe. Ashapanga line.
Amepanga
Ashapanga line. Pesa imeingia.
ngane
Si unamjua? Pesa imeingia asharudi huko.
mwenye hajanyoa kuma
Jamani,
odok Kolo anarudi.
Guy, Nyakwar guy, mimi siko kwa hii live. Mimi nikikuta
Kolo, Kolo ukweli anarudi.
usiku mokule lotaricha osedok.
Iriambo
Ah, aki leo ni saadi Nyakwar ni hebu ni spare. Si ati manzi na umejua aje?
odo osedok asarudi.
Si ati manzi. Wa.
Na amerudi haraka aje?
Pesa. Pesa sigana.
Jamaa sahii naye ako na pesa kama mafi.
Pesa na umejua hakuna kitu
Jana unajua alitoka na karibu 80,000 kwa tap tap.
na umejua hakuna kitu inanifurahisha kama hizo pesa hata ajipangi nazo. Hata na umesema kama amerudi na hivyo. Kama amerudi kwa hiyo Kingmaster ni hivyo.
We King Master akirudiana na huyo dem ni hivyo. Walai, hey, hiyo hata 2 weeks hata long last.
Tulia. Tulia. Tulia.
Lakini unajua huko alikuwa anapata peace, anaweza rudi kwa sababu ya peace.
Kwa huko naye ni kwa pisa hata kinyonga ulizwi. Unajua King Master alikuwa na hii ugonjwa ya kuvuruta mboro. Anamwaga kwa kitanda na ako na dem. Yaani ako na hiyo nini, ako na hiyo spirit.
Nyakwar.
Na ako na roho mzuri huyo King Master, nyinyi mnamuonanga tu hivyo.
Ah,
Cindy ametupa mtu mzuri, ni vile alikuwa anampiga. Ule mwanaume ako na roho poa sana.
lakini si Cindy alisema ilikuwa nini? Ilikuwa mboka hiyo kupigana, walikuwa wanafanya kama wameplan.
Waliplan. Si nilikuwa naambia comment section wameplan. Nilikuwa naambia comment section wananiambia wivu wivu, nasema wakitaka kupigana wana mute huko juu.
Yeah.
Wana unmute, wana mute, wana unmute. Haya, sasa ndio nakupiga na glass uruku piako. Wapia. Sasa ile glass inafanya pia wana unmute.
Wanapigana na chupa ya plastic. Na watu wanaamini, na watu wanaamini.
Wacha nikwambie Kolo, si alisema within your month wametengeneza 1.2 million. Si walisema?
Lakini hiyo naye
Alafu Cindy anakuanga fala. Vitu kama hizo usemi na bado utafanya tap tap. Usemi yenye ulitengeneza venye umekula watu.
hizo vitu simange.
Cindy akilewa anaropoka kama blow dry.
Guy, Nyakwar.
Mimi niseme pesa yenye nimeunda si nimeunda na eti nimechukua nilikuwa na madanganya. Unazidi kuendelea na hiyo content.
Si yet manze.
Usiambie watu ati nilikuwa uongo.
Yet.
Juu watu watajua kumbe unatudanganyanga. Huyu naye mtoto sijui ile alienda shule gani. Ama ni kuiba ng'ombe, uliiba ng'ombe hadi akili karuka. Kuna siri wewe msichana nitakufundisha hadi lini?
Aki atakusahau. Aki live.
Ungeropoka Kolo, unajua udem angekuja tena na content nyingine watu hawangemgundua.
By the way.
Yeye amerudi anatoboa siri yote. Ilikuwa uongo, tumetengeneza 3 point something million, watu wanajua kumbe nilikuwa nakutumia pesa, mnanidanganya.
Alikuwa amelewa, alikuwa amelewa, alikuwa amelewa,
Angeficha hiyo siri ya hiyo content.
alikuwa amelewa Nyakwar, alikuwa amelewa.
Hata mimi nikilewa aje, kitu yenye nafanya naletea pesa, siwezi kusema.
Kuna vitu usemangi, kuna hata ulewe aje.
Siwezi.
Mm.
Ya, wabuongo siro. Nyasaye Cindy to buongo siro.
Yoi.
Obuongo siro.
Wewe tumeenda
Mtu unakunywa pombe hadi unatoa secret ya kukuletea pesa na unajua uko na maodogu Amerika. Watakutumia pesa. Unatoa siri yote kwa Bosca. Obuongo siro.
Lakini Nyakwar, si unajua kila mtu anakuanga tu na watu wake. Hata Kola akiwa ametuibia, sahii Kola akiitisha mchango, kuna tu watu wanampenda vile yuko.
Amewahi iba huyu akisema nyumba imebomolewa Kayole, na saa hiyo naenda napata kwake kumesimama hivi.
Mimi ni cartel. Mimi ni cartel 001.
Si ndio nakwambia Nyakwar,
Huyu pia ni mwizi, hata siingilie Cindy, ni
Police boy.
ndio
Ah, mimi
mwizi.
nakwambia
hata si mwizi. Niko juu ya wezi, mimi ni cartel.
Nyakwar, ndio nilikuwa nakwambia Kolo ngoja, ndio nilikuwa nakwambia Kolo, watu wanajua ni cartel, hata mwenyewe anatuambia, lakini kuna wale watu wanampenda tu vile yuko, akiitisha sahii watam.
Ndio naambia huyu jamaa huyu Kolo biashara yake ya nguo ni poa, lakini saa zingine pia Kolo TikTok kila mtu ni piga mboka. Saa zingine piga mboka, kasirika tu, fanya kula machumvi hizo Kolo, uongeze nayo business. Ui, kidogo kidogo pia itoshangi. Imagine chezanga.
Nyakwar.
Advice mimi naweza kukupea chezanga.
Nyakwar. Nyakwar, tutacheza damn match mimi na wewe, sawa?
Mimi sina shida, lakini anza kujifunza Kolo. Hiyo 2000 mtu atakunia kupea ama 3000 utaiokota.
Ah.
Cheza cheza. Imagine cheza cheza.
Sawa guys, tutacheza match kama wewe ni gift unfollow, sitaki others. Watu wa unga unfollow, unfollow, unfollow.
Yesu, unaona. Utaki others na others ndio unatuma roses.
Watu wa unga ni unfollow guys, it is time for mboka. Tap and send roses guys, times 3, times 3, times 3.
Unaona hata hiyo mboka ukifanya Kolo, unaweza hata hadi pata hata yako baie watu hata nini. Hata kama niyo unga unakasirika juu umegiftiwa leo mzuri unaweza wape.
Times 3 guys, times 3, times 3, times si hapa. Oh, nikifungua live yangu.
Kolo.
Oh.
Sasa Nyakwar, huku niruhusu niulize swali yangu kabisa.
Pia uliza mama.
Nilikuwa nasema mtu kama Collins ni cartel, lakini kuna tu watu wanampenda na hiyo ukateli, akiitisha sahi pesa watamtumia.
Hata Cindy kuna watu wanampenda sahi akitaka atapewa.
Cindy, sasa Cindy, sasa Cindy inaweza kuwa ameisha kweli, si kuna tu watu wanampenda watam.
Hawezi isha. Cindy hawezi isha leo.
Ehe.
TikTokers ni ngumu waishe. Juu ya nini? Wacha nikupee advice.
Mhm.
Kuisha inakuanga nini? Cindy hata watu maodogu wanapenda views. Unasikia?
Okay.
Kabisa kabisa.
Maodogu wanapenda views, bado watamuona, watapanda guest ili waone kama watajulikana.
Nyakwar.
Watatuma 20,000, hawa nini wanapenda kupanda kwa guest, unaona na kujulikana.
Nyakwar. Nyakwar. Nilikuwa nimeambia Chicha awache kujifanya mtutumisa. Unaona Chicha venye maisha, arudi kwa chai. Watu wanapenda
Chicha amebaki na watu 20 siku hizi.
arudi
Pengine tupande huko. Nilimwambia piga chai, hataki. Yes.
aweke chai. Unaona Chicha ameisha bana na sijafurahia. Amerudi ground mpaka na
Si labda
Nyako ameisha.
watu chai.
amepata kile kitu anataka.
Wacheni niwaambie kitu meti Nyako ameisha. Nyako hajaisha. Nyako hata sahi akicheza
Nyako hawezi isha.
Yeah.
game hata mwite hawezi mshinda. Nani anaambia Nyako ameisha?
Kabisa.
No, Nyako hawezi isha. Nyako hawezi isha.
Hawezi isha. Nyako hata sasa hivi venye naongelesha akicheza hata hii game tunacheza Nyako atapata pesa bado.
Kabisa.
Mm.
Ameisha na mnaona hata achezangi game siku hizi anaongeanga anaenda na mnasema ameisha aje.
Ako na die hard. Ako na die hard fans.
Mm.
Ako na die hard fans, thank you. Ako na die hard fans.
No, Nyakwar na Kolo, I think Nyako hana nyota ya kuchanga, ako na nyota ya content agiftiwe.
Yeah.
Content, thank you. Content agiftiwe.
Yeah. Yeah. Nyota yake ni content agiftiwe.
Na Mbilikimo ndio yake imeanza kureduce kidogo tu, kidogo.
Yeah. Ah, Mbilikimo kitumemaliza ni madharau. Anakutusi watu. Mbilikimo maisha sisi yake maisha.
But pia Mbilikimo ako na die hard friends wake Kolo.
Mbilikimo Samir ndiye amemharibia. Juu anatusi watu.
Wacha nikwambie Nyakwar.
Samir anatusi watu.
Ebu wacha niwaambie. Ebu wacha niwaambie kitu. Si kwa baya na mimi I mention names. Ah, Sida ya Anna Benta, the moment Anna Benta alikuanga na gifters na walikuwa male. Wewe venye Nyakwar amesema gifters wa Bansi ni wanaume. That is true. So Anna Benta alikuanga hivyo. Sawa. So shida ni the moment umeleta mwanaume mwingine mbele ya kamera, wale walikuwa wanakugift wanaacha kukugift. Men are jealous. That is the problem.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Hiyo ni ukweli yenye hakuna mtu atamwambia. The moment Samir
Lakini Cindy si alileta mwanaume mbele ya kamera na baada alikuwa anapewa pesa.
Aya, Cindy ni gift, alafu Cindy ni mtu wa kutoa makamasi na kulia. Cindy naye unaweza gift juu ya vitu wanafanyanga, ni actor. Unaona? Cindy ni actor.
Mm.
So aya, something like me. Unaona mimi wamama wanapendanga watu kama Evans Kenya wa kulambalamba lips na kumea ndevu na wana familia.
Mimi the moment niliintroduce bibi na mtoto, the same thing happened. Unanielewa sasa? So inakwanga hivyo.
Yeah.
But walikuja wakakuzoea.
Wale kuja wakanizoea.
Eh.
Mimi venye nililetanga bibi, oi, gift bwana, gift nilikuwa ninaona tu kwa Nyakwar na Cindy. Hata Rose, wasichana wote walikasirika. Sasa nikawaambia nitawadinya wote ama ni wao wote. Unaona? So that is what happened to Wanabenta. Captain Samir alimaliza ile nyota ya ground pale kwa ground ya wanaume. Unajua wanaume wanasimpingi sana Malayan kwa TikTok, mnajua? Wanasimpingi sana. A lot of them simp a lot with gifts. So the moment wale walimkanyagia wale, Captain Samir alikuja akamnyorosha, akamlambalamba, akamkiskisi, wanaume wakakasirika. That is what happens. Na wanakasirika na wakugift hivyo. Ndio maana unaona gift wise amerudi chini. Inakuanga hivyo. Hata mimi wakati nilioa simpas wote waliona dust wakanikunia.
Hata Peter wakati alituletea Kate, watu wa kumsupport walirudi chini.
Lakini the moment Peter alimove kwa Kate, hivi ndio Peter alishanga.
Yeah.
Bwana Peter alikuwa anagiftiwa bwana, nyinyi mnasema nini bwana?
Sana sana.
Ai. Peter alikuwa anagiftiwa. The moment Peter Kioi alimove on na Kate, hivyo ndio gift yake ilirudi chini. Hata venye mimi nilifanyiwa. The moment nilikaa na familia, hivyo ndio gift.
Yeah.
It is normal. Watu wana people feel, I don't know ni wanaonanga aje, wanakasirika tu, wanaacha kugift.
Wengine ni heshima, wengine wanasikia wivu.
And that is why mnaona watu mtu for example mtu kama tuseme example ya nani yenye mwenye anaweza oa saa hii aishi kwa ground kabisa.
Yeah.
Wamama waache kuenda kwa guest, sitaki kumtaja hapa. Wamama waache kuenda kwa guest yake, waache kumsupport, waache kumlipia rent. Wako wengi kwa TikTok.
MC Chris hata pia saa akioa.
That is why
MC Chris saa akioa ataisha.
mtu kama exactly. MC Chris akijaribu tu hata si kuoa, kuintroduce dem yake hivi TikTok ameisha.
Yeah. Yeah.
TikTok wise ameisha kabisa.
Yeah.
Ameisha. So that is why these men wana date multiple men hawataki because wanajua kila dem anajua ako single. Kila dem anajua ako single. WhatsApp kila dem anajua huu ni chali yangu pale WhatsApp. Unanielewa sasa?
Yeah.
Inakuanga hivyo TikTok.
Lakini ana hata kiwacha baada atapata tu mwanaume mwingine.
Ah, atapata, ako na nyota ya
Bado ni kadogo na ni mzuri, atapata.
Yeah.
atapata.
So TikTok inakuanga hivyo.
Atapata na tena atamspoil vibaya sana.
TikTok inakuanga hivyo. Unaona? Kuna wale wana support mtu because ako single. Wanataka wanaenjoy hiyo kumpigia simu usiku wa manane ama kumtumiwa viewers na takataka zingine. The moment umeoa mtu anaona wivu, anaacha kukugift, anaacha kukusupport.
Mi once nine lazima Kolo tutuma. Hata mi nilituma ingine jana nimepata 5,000. Nilinyoa tu vizuri nikapiga mogo.
Nyakwar to download Telegram.
Mimi nilishatuma yangu siku nimeangukia 5,000. Nilituma tu V1 pia na ikapotea.
Jezi ni jezi ni how much?
Lolo, kuna mtu anaulizia Jesse.
1000 t-shirt. Jezi ziko guys, t-shirt ni 1000, trouser 15, jacket 15. Ikiwa full ni 3800 only. TikTok iko hivi inakuwa. So wanakuanga hivi.
So wacha nikwambie Rising. Unaona hii TikTok kila mimi naonanga kuna watu wame create wenye kitu inaitwa genuine friends. Kuna tu watu wako tu na friends.
Mimi nikae poa kama kitambo.
Yeah.
Unaona?
Mimi nishaoa my friend.
True.
Sasa kukaa poa.
Kuna tu mtu amekupenda tu venye uko, yani anakupenda tu no matter what, atasimama na wewe,
Yeah.
Yeah.
yani amekupenda tu. Alafu kenye magifters hawataki ni madharau. Anakusaidia leo, kesho akirudi umrecognize. Yani unataka kupe all the time, unaona?
Yeah.
Siku yenye amepita kwa platform yako kama na pesa unamuongelesha vibaya. Akiwa na pesa baby, akipita bila pesa hata salamu huna.
Yeah. Yeah. That's true.
Yeah. Na kwa kuma yako imekunjana inakaa kuma ya ndovu.
Kolo
Na nilidinya nao buda yako akanipa 2,000 jana.
Guys, acheni kutrigger Nyakwar. Acheni kutrigger Nyakwar.
Nilidinya nao buda yako akanipatia 2000 jana. Hata nilimfanyia favor. So Rising, hii TikTok Kolo.
siku hizi Nyakwar.
Charaza venye unacharaza, lakini jaribu kucheza tap tap pia.
Mtu anasema hapa ati Kolo siku hizi ukae poa kama kitambo. Guys, niliwacha kupaka makeup, kupaka pond's, filters, nini. Natafutia familia guys, okay? Yeah,
By the way, uliwacha mkorogo. Kuna wakati ulikoroga ukakuwa mzuri.
the moment nilishapata bibi hivyo. Mi guys, you guys know very well. Kuna hunting season na kuna season sasa kama hii.
Hiyo wakati ulikuwa unatumia mkorogo umenyoa hadi salbana.
Sahi mimi time nalea. Sahi nalea kijana kwa hapa anakula vizuri, bibi kwa hapa anakula vizuri.
Umefence mdomo.
Kuna time ya kutafutia familia sasa. Kuna age ikifika unaachana na mambwembwe, unaacha wengine.
True. Ndio ni kweli.
Unaacha mambwembwe. Naachia kina Don Gray bado wanang'ang'ana.
Don Gray aneno kachunye dwa dok. Kule Don Gray naona roho inataka kurudi.
Mm.
Isepime.
Hata mimi niliona.
Don Gray dwaro views en be osechako. Anene gi views moko ma ochako niya, mmesema mambo ya uganga ni imeenda aje? Na anasema hivyo na alikuwa kwa hiyo live. Pimo wiji.
Si mnajua? Si unajua views iliisha nyota. Si unajua ndio maana nimekuambia Cindy akiwacha ku mention the word Kingmaster for one month, Kingmaster will be nobody. Nobody bwana. Hata kuna utakuwa kana kwa live. Inakuanga hivyo. Cindy akiacha ku mention hivyo.
Yeah, lakini
Don Gray pia anaweza rudia. Don Gray anataka warudiane na Mpima.
Si umejua Don naye ana maisha. Sasa umejua lazima tu a stick to
si alisema kuna job Kolo, alisema kuna kazi.
Na
Don Gray.
Ako na job. But sasa ame move kwa nyumba poa, ni kama ako na job.
siku moja mimi nangoja siku moja nikanyage niseme ukweli. Unajua mimi na chai za watu zimejaa inbox. Na guys, wacha niseme wamama wa US.
Kolo, lakini si unajuanga chai za watu. Watu huwa wanakutumia hivi chai ama
Wamama wa US. Wamama wa US, wacha nikwambie wamama wa US na wamama wa Gulf, please si kwa baya na waheshimu. Lakini ukishakulwa pesa wacha kuja inbox yangu na evidence na chai na kila kitu. Most of these men I respect them a lot manze. Lakini venye wamejaza picha na kila kitu kwa live bana, mpaka video calls nini. Yaani guys, sikatai uko Gulf.
Wanakuambia na wakati wanapea wanaume pesa kiwanyongeza ukuangi karibu.
Man, man.
no, wanakutrust na
Sasa wanataka
Wamenijazia
chai.
kucharaze mtu, utacharaza mtu
Kolo,
picha.
aje?
Kolo ujue ah ah.
Wamenijazia picha ya Don Gray, Don Gray Jaluo original, Evans Kenya, Kalausi. Wamejaza picha zao kwa inbox zangu ati chai chai chai.
Kolo, content yako ni chai na wanajua hiyo ndo content yako. Sasa watume wapi chai?
Lakini wa bana, nei, hao ni marafiki zangu bwana.
Yeah.
Kwanza kuna ingine nilitumia mpaka nikastuka manze. Na huyu jamaa kumbe amewekwa analipiwa rent every month na analipiwa.
Antoni, kuja nikupee kazi kwa baa yangu ya kufagia kila siku asubuhi. Kuja nikupee kazi wache kuchonga waru Murang'a.
Mimi nikiambiwa hivyo naenda kujinyonga. Mimi siwezi ambiwa hivyo.
Nikupee kazi ya kufagia klabu yangu kila siku asubuhi.
Baby nipe chai na watermelon.
Wache kupasua waru Murang'a.
Mwata.
So Kolo, ile kitu yenye iko wewe piga nduru, lakini piga kimbizana na TikTok. Wacha kubembeleza, unacheza tu pia.
Ne, tupatane.
Tu game.
Nitacheza match leo. Nitacheza match leo.
Tunaona mali safi na hiyo kichwa yake inakaa lollipop. Ako kwa game saa hii mbaya. Ako na loan pia yeye ya gari. Analipa.
Sasa Malisafi naye alinunua gari na loan usipa. Hey, na Stefan kalipa.
Unaona amerudi kwa mboka hadi anakaa kama kitu ya kushtua watoto.
Stefan man, man. Lakini umejua Malisafi pesa nyingine ilimpea ni odwa gari maduong. Na okay, mimi naye aliniambia tuchukue loan because umejua Stefan haina pesa sana.
We, Kolo by the way, Kolo by the way, ni ukweli uliuza shamba kununua gari?
Rising Star, nataka uniangalie polepole. Na kaa fala. Hebu niangalie polepole.
Unakaa cartel.
Kwani shamba gari ya Kolo second hand ni gari unaweza nunua na pesa kidogo, si lazima uuze shamba.
Ndio. Ndio. Mimi naweza uza samba juu ya 700,000, 800,000. Mimi. Naweza uza samba juu ya 700,000, 800,000. Sijui 600,000.
Oh, walisema uliuza shamba.
Eh, wanasema aliuza shamba akanunua gari.
Bwana mimi ni mkatehel.
Ama Kolo
Hebu niangalie pole pole.
uliuza shamba.
Nakaa fala.
Unakaa cartel.
Lakini Kolo amesave save. Amesave save, alikuwa kwa mboka ya unga.
Mimi nakaa fala mimi.
Amesave save bwana.
Mimi nakaa fala. Cheza.
No, ya Kolo ilikuwa cash. Hiyo nayo ilikuwa cash.
Cheza, cheza. Mimi nakaa fala. Nyakuwa usiwaambie.
Mimi Kolo ikifika ni gari ya loan, wacheni tu ikae.
Mimi
Mimi siwezi chukua kitu ya loan.
Anakolo mi sasa mtu ananidai kama rent nalipanga 5 months ahead. Mtu ananidai ni umetuma. Ankolo one. Bana sikangi fala sana guys. Okay yeah.
Good morning Muna. Okay. Sawa.
Kolo malisafi ni gari mpya.
At least tumepata jibu from the horse's mouth guys. Inakuanga poa ukiuliza kutoka kwa mtu mwenyewe. Unajua hao watu wa chai wanatuleteanga tu.
Shida Kolo kuna wivu za guys, si wivu na wenzake. Mimi napenda kudiscuss watu. Si wivu. So umejua ukidiscuss mtu unasema ni wivu. That's why mimi I mention names. I mention names. Kama leo nimeshatumiwa chai za mwendesha kipindi.
Mwendesha kipindi ni mgani tena?
Ah, Kolo wewe, si rafiki yako, akuangi
Kolo ni mgani?
Wamama mtanimaliza inbox guys.
rafiki yako.
Ukishakulwa pesa, move on please. Okay guys, aki
Lakini yeye naye amekula watu pesa. Kolo, yeye naye amekula watu pesa.
kwanza hao wasichana wengine wako hapa hii nje, nchi inaitwa Qatar, sijui Dubai.
Wamejaa inbox yangu, my friend.
Na wanapeananga saa ngapi? Kama mtu aje kukwambia wanike mtu na walikuwa wawili.
Mwingine alituma Manyakwara, mwingine alituma 211,000, wacha ni confirm exact amount.
Hey, 200. Lakini wanatumanga. Hata mimi ninapatanga wa baba wazuri wananipa hata 500,000.
200 211,340 bob. Ati hiyo ni transfer ya pili. Ya kwanza alituma 174,000 ati jamaa afungue nayo Wine Spirit.
Na si angefungua.
Yake ama ya jamaa?
Ameachwa.
Yake ama ya jamaa?
Alituma aliambia huyu jamaa ati badala ya kukaa live 7 hours, 8 hours akifanya zile shughuli za upishi aende afungue Wine Spirit. Aliwachwa hapo na Wine Spirit zake. Pesa kaput.
We.
Bwana Spirit hata inaweza funguliwa na 250 kweli, hata itoshi.
Umejua sasa shida ni inbox wananipo juu. Mimi naamka napata message refu bwana. Unasoma mpaka unachanganyikiwa tena unarudi unaanza. Guys, kama umekulwa pesa, enda kwa mtu amekula pesa. Chai za Kalausi. Kalausi amekula wasichana pesa mpaka nika kila mzee kieni nimeko golf.
Na usi naye amekula wasichana hadi alifunga hadi club yake.
Na hii pesa vile huwa wanapata kutoka kwa hao wasichana, wanafanyia kitu ya maana ama wanafanya tu mambo yao hii?
Wacha nikwambie Rins, the problem with wanawake wenye wako kwa TikTok, tena narudia. Wanawake wenye wako kwa TikTok wana earn a lot of money from majuu, lakini they don't know how to use the money. Kazi ni kurevo, kuweka makucha, kurukaruka na mabeste, haujui ya kesho. Ndio kwa maana unaona wanaume wa majuu wanawawacha, wanapata depression, wanalewa 24/7. Mtu kama Nyakwar, nikutumia kinembe, nimevuta, nimenyoa, unitumia 100,000 ati nywele na nini, naweka biashara yenye hata huyu mwanaume akikuja kutoka majuu, mimi naweza msponsor.
Man, man. Acha nikujoe.
Juu pia yeye alikuwa ananipea mingi, unaona?
Man.
The problem is munapewa pesa and you people, you don't know how to use the money wisely. Ukipewa 10,000, wacha kuweka kili tena nitapewa 20,000. Hiyo 10,000 do hivi, weka kidogo. Tumia kidogo. Akikupatia wewe, alafu kuwe na biashara yako yenye ajui. Siku yenye atakuacha, you will never cry. You will never cry. The problem ni kuvaa tumbo kat na hiyo matako yenu ndogo kama iology ya mwizi, makucha, wigi ya 50K, kukunywa pombe, kufanya nini?
Wenyewe.
Alafu kesho relationship ya watu wa US haipigi hodi. Unaamka asubuhi, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Mniulize mimi niwaambie, niliamka asubuhi nikapata picha, nilikuwa naona kwa WhatsApp picha hakuna.
Umeblokiwa.
Nimeblokiwa. What about ningekuwa natumia pesa vibaya? Sasa hii ningekuwa bado nalia.
Yeah.
I am happy. Guys, narudisha unga, watu wa unga wote. Effective kesho Monday. Unga inarudi.
Unga irudi.
Na Kolo si wanasema hii unga, hai Zuma, si wanasema hii unga ulikuwa unaibia watu, wakikupea 5,000 unapea mtu 50 bob.
Watu wa unga. Katel Collins Omondi anarudisha unga.
Alikuwa naiba sana. Kolo, si TikTok ni kuiba, lazima uibe.
Katel Collins Omondi anarudisha unga nikiwa Katel.
Wewe utapewa 10 upeane yote 10. Kola alikuwa anatumia watu hadi bob bob, anawaangusha.
Katel anarudisha unga.
Nyakwar, afadhali ukipewa 5,000 ukule 1,500 upeane 3,500.
Katel anarudisha unga. Katel anarudisha unga. Katel Collins Omondi anarudisha unga.
Ati Collins alikuwa na reverse hadi do. Kolo, hiyo kitu ni kweli.
Nataka kupiga roof na nataka kupiga roof na sina pesa, so roof na si pesa kidogo. Katel Collins Omondi anataka kununua kuuza unga sasa kuanzia kesho.
Ati Kolo ona, oh, ati Kolo anapandisha watu kwa guest, alafu bora utarudi kusema hujapewa na kutumia bob.
Sasa umetuambia tutakupea pesa ya unga kule.
Lakini Kolo, Mungu anakuona.
Naitwa Katel Collins Omondi, Katel 001. Haya, guys, if you scroll my profile, jerseys pia ziko available. Wale order zao ziko hapo. Leo ni Sunday na napeleka familia out kidogo, so kesho tunafanya delivery, okay? Leo kidogo nataka nitembee na familia, so kesho tunafanya delivery.
Na kama uko hapa na uko Mombasa, tunaenda kuswim. So kama uko area ya tunaenda kuswim, sijui mahali inaitwa aje. Ukuje tuswim pamoja.
Mtongwe.
Kama uko Mtongwe na Mtwapa.
We Nyakwar
Naenda kutoa rinse. By the way, nimesikia maji ya Mombasa inatoa kutu kwa kuma. Nataka kwenda kuosha kuma yangu na maji ya chumvi.
kabisa,
Nione kama nitabaiwa lori ingine.
utakuwa sawa, inatoa kila kitu. Sasa Nyakwar nako inatoa kila kitu.
Mwongo. Ya tunaenda Pirates by the way. Tunaenda Pirates.
Kuonyesha nimekuwa Muislamu.
Ah, ah. Jennifer umekuwa Muislamu tena.
Si amekuja ameshapata mtu.
Nimekuwa leo anaitwa Karim.
Ndio huyu.
Na Jennifer vile unakuanga na nyota ya wanaume. Kwanza wewe ndo unatoanga watu wa Mayu Airport.
Eh, huyu naye ndiye ako na nyota. Yes, tunatwanga wanaume hata
Sana.
Ilikuwa hao wanaume walisema hawataki kubebwa na kadudu.
by
Eh.
Sasa wameniupgradeia na CX-5 mpya new model.
Wow, makofi, makofi kwa Jennifer.
Walisema kadudu na wafinya matako.
Sasa we Nyakwar, nilikuwa nataka kuambia kitu. Wacha nimweke full screen by
niambie wa.
Haya, rudisha kadudu.
the. Nyakwar, we Nyakwar, si ukuje unichangishie kwa salon yake ukusuka nywele.
Niambie. Mtu changa aje? Na wewe ulisema hutaki kelele wakati tulikuwa tunakuja hapa mara yako ya kwanza. Wewe unaonyesha mahali tumelala.
Ah, unasukanga nywele, si unasukanga nywele. Nyakwar, si unasukanga nywele.
Oh, nikuje nishukwe kwako.
Eh, hata makucha.
Oh, hata makucha.
Mm.
Mkorogo imenishika Mombasa tena.
Na unakaa smart.
Mkorogo imenishika Mombasa we
Lakini Nyakwar unakuanga muoga in person, si ndio? Ni kelele tu hapa TikTok.
sana in person, lakini niko natural nje. Kelele yangu hata nje iko tu saa, sio kupangi.
Oh.
Mkorogo imenishika watu wa pwani. Jeni tena leo niko brown sana.
Uko poa, uko poa.
Comment section. Wow, wache kushinda bwana Nyakwar, bwana Nyakwar. Mimi nadinyanga hadi watu wa Amerika.
Ah ah.
Na niko na akili na kudinya na unaniwekea biashara. Mimi siwezi kukupatia kuma. Wachana, wacheni niwapee advice za ngono kidogo tu, si mbaya kwa kukusikia advice kidogo. Ukipata mwanaume anakuspoil, tumia hiyo chance vizuri. Yule siku utawachwa utajua. Ile kitu iko before utoe ngodha ama kuzoom body yako kwa mwanaume, mwambie what you want in life.
Mhm.
Wacha kutoa body kwa mtu mwenye hajakusaidia. Hizi mali ni suga sukari. Before nikupatie ucharaze na mboo, ni nini umefanya kwa maisha yangu? Eh? Mimi nakupea kinembe nikijua part of business umeweka around 50,000.
Mhm.
Hiyo mimi ndio nakuwekelea hii, unalala chini na kupea riding moja safi. Juu unajua upande wa business umefulfill. Hakuna venye nitakutolea ngodha na hakuna kitu umefanya kwa maisha yangu. Unasikia? Hii kitu ni suga sukari. Mmefanya wanaume wanaona kama sisi tumekuwa waste. 200 usatoa ngodha. Be unique to your own. Wacha kuwacha wanaume wana take advantage of your body. Uko na mtoto ulizaa kwa nyasi. You are supposed to pay your house rent. The same same out unadinyiwa na 200 bob. Wanawake ni saa ya kuchanuka.
Mm.
Unanitaka mwanaume, unanipenda. Yes, hata mimi nakupenda. Though kitu wanaume wajuangi, mimi kama Nyakwar sasa hivi. Mwanaume aniwekee kama ni boutique. Huyu mwanaume anipigie simu, niaje babe. Aki leo siko poa. Hebu nisaidie na 2K. Mbona nikatae kukupatia na kuna biashara ulinifungulia ina run?
Yeah.
Mbona huyu mwanaume akuje aniambie amesota na amenijazia pombe kwa baa yangu nikose kumhelp? Nitakumbuka mali huyu jamaa amenitoa niseme, God, yenyewe anataka tao mbili, acha nimtumie. Nitakutumia hiyo pesa. Because she is shouting, am I in the mortuary room? So that I can be quiet in the coffin.
Hata mimi ni Nyakwar.
Am I in the mortuary room? Eh? So that I can be close my mouth forever until I meet Jesus. Eh?
Mhm.
So sisi wanawake kitu yenye hatujui, tunapata pesa ndio. Ukipata mtu mwenye ako majuu, wao watu wanatumanga like 50K, 100,000. Babe, kama a person can send you 100,000, 50,000, usione kesho atatuma. Chukua hiyo money, wacha kurave. You are raving too much because you think tomorrow she is going to send again. Hiyo pesa kama wewe ni mdemu, enda utafuta hata kama ni bra mzuri, mapanti mzuri. Anza kuuzia mabeste zako, piga picha, weka kwa WhatsApp.
Unasikia? Ukiwa kwa WhatsApp yako watu wanakuulizana hiyo ni ngapi? Watakuja kukupromote hizo bra na hizo mapanti poa. Kuwa na business yenye hata mwanaume akikuacha you'll never cry.
Yeah.
Unaona ndio ameniacha, lakini I have something inaletea pesa. Upewe pesa wewe, kazi ni pombe. Kila siku pombe, tumbo cut, makucha ya 5,000, wigi ya 30K, una glow kupeleka mabesi zako out. Hey! Ni ya leo tu, kesho ata cut off. Na when a woman is doing good, even a man will continue to support you.
Yeah.
If you are doing good in life, ama ukuwe na kazi mzuri, utaona penye wanaume mwanaume pia anapenda dem anajituma, dem ana work hard. Sio kukaa tu chini na kutype on your phone all the time. You don't know even how to wash the house. You don't know even how to cook. Yani you are there. Where is slay queen? No. Sometimes wacheni kuangalia place moja kama kuku. Angalia maisha yajayo. Jiulize, huyu akiniwacha saa hii nitakufa. Depression imepata wanawake wengi because ulikuwa unatumia pesa vibaya. Sasa unashindwa, sasa siwezi pata 100,000. Nitafanya nini? Muna end up kwa pombe, matako inakuwa ndogo kama yolo ya mwizi, skin color inaanza kuchange juu ya nini? You are depending on somebody mwenye uko una invest kutoka kwake. Invest kwa mwanaume. Invest kwa mwanaume. Alafu ya haraka ya mtu amekutumia lion ama amekutumia amekugift gift. Imagine ushachukua namba huko inbox sai tunaweza date.
Yeah.
Imagine siku hizi hadi wanawake wanatongoza wanaume. Dakika kidogo uko kwa bafu, una zoom matako yako hiyo ndogo kama yolo ya mwizi, unaonyesha mwanaume you are all naked body because amekupatia few coins. Wewe ndio uko kwa inbox yake. Let a man, wachana mwanaume akupende. Wacha kupenda mwanaume because of what? Mwanaume.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.